I'll be talking about speed and direction. Speed from God and the direction of God. But you must know that the devil is an imitator. The devil is the imitator of God. He always tries to imitate anything that God does. Mungu anatupatia speed and direction, lakini katika utaratibu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. That is why Jesus, being our Savior and our Lord, destined for the crucifixion so that he gives the mankind salvation, he had to begin as an embryo, then as a child, then as a youth, then as an adult. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatembea na Yesu katika mwelekeo fulani, na ilipofika muda unaofaa tunapata kuona kwamba Yesu alikamilisha wajibu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So God will first of all direct your steps. He will first of all direct your desires. God will direct your plans. He will direct your agenda, your mission. Bwana Yesu apewe sifa. And then eventually he will give you the speed. What did he do to Saul? We see that God directed Saul because Saul, when he was being used by the devil, he wanted to go to Damascus to cause havoc to the body of Christ that was there. But he encountered Jesus and Jesus redirected him. My God, hallelujah. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba Sauli alikuwa anaenda Damasko kwa ajili ya kufanya uharibifu kule, na tunapata kuona kwamba alipokuwa njiani alikutana na Yesu. Yesu akabadilisha mwelekeo wake. Maana kule Damasko Paulo alikuwa anaenda kufanya uangamizaji. Huo wakati alikuwa bado anaitwa Sauli. Huo wakati akiitwa Sauli alikuwa akilitesa kanisa la Mungu. So alipokuwa yuko njiani kuelekea Damasko, tunaona kwamba alipatana na Yesu Kristo. Mwangaza ulimpiga wa macho kutoka mbinguni na sauti ikamuuliza, mbona Sauli waniudhi kwa kulitesa kanisa langu? Na tunapata kuona aliambiwa ambacho angepaswa kufanya. So he was now directed. And then later on, speed from God was granted unto him and his life was transformed.